Bas, kwisha habari. Harmonize ametangaza kaacha sigara. Bas, bas. Mungu ambariki Harmonize kuacha sigara. Sasa naiomba serikali ya awamu ya sita ipitishe sheria kali kwa wavuta sigara wote ambao wanavuta 2025, ipite sheria kali. Harmonize amesema mimi naacha sigara, kaacha sigara. Bas, niombe serikali ya awamu ya sita pitisheni sheria kali kwa wote wanaovuta sigara in public. Yaani sigara usivute mbele za watu. Sigara jifungie chumbani, sigara kaa sehemu ya peke yako. Ukivuta sigara mbele za watu, faini milioni 1 mpaka 500,000. Serikali naomba ipitishe kwa sababu tayari kipenzi cha Watanzania Konde Boy Harmonize katangaza kuacha sigara. Bas, sigara bas. Bas. Bas, kaacha sigara. Bas. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Hala.
Bana, tuzidi kukushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo iko chini ya video yako. Big time sana kwa wewe pia ambaye unatufuatilia kila siku kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Bana, good time na good news ni kwamba kutoka kwa mtu mzima, namzungumzia Harmonize ambaye kwa sasa hivi rasmi hatumii tena madawa ya kama sigara hivi. Wengi walikuwa wanamhusisha pia na matumizi ya bangi, lakini utakuwa unakumbuka video mbalimbali ambazo yeye mwenyewe alikuwa anaziposti akiwa anavuta sana. Sasa alikuwa na hide au unaweza kusema alikuwa anaficha sana kile alikuwa anakivuta. Sisi tulikuwa tunaona moshi tu, lakini kwenye nyimbo zake zote ulikuwa unasikia kikohozi pale kwa mbali. So kwa sasa hivi kupitia hiyo video ambayo umetoka kuitazama hapo awali kabisa ya kwanza kutoka kwa mtu mzima DC wa Instagram, namzungumzia Mwijaku, yeye amesema kwamba Harmonize ametangaza kuacha sigara, kuvuta public. Lakini umemsikia hapa Mwijaku anachokuambia kwamba kwa mtu yoyote yule ambaye atakuwa anavuta sigara public, basi serikali iweze kuchukua hatua, huyo mtu huyo aweze kuhukumiwa na apigwe fine kama ulivyomsikia hapo, 500,000, milioni na ishirini kama hizo. So Harmonize kwa sasa hivi huenda labda watu wengi wamezungumzia kwa sababu yake kubwa ambayo imemfanya kuacha kuvuta sigara, kama ni mabangi manini, bana, huenda labda ni mpenzi wake ambaye yuko naye kwa sasa hivi. Hapa namzungumzia Abby Chams ambaye ameingia naye kwenye mahusiano sasa hivi, mtoto mdogo mzuri, ana nyashi. Na sasa hivi Harmonize mjini anaitwa Mr anaitwa mtu ambaye ana nyashi, kwa sababu anatembea na mtu ambaye hana nyashi kama watu wengi wanavyopenda na wanavyomfahamu Harmonize kwamba ni mtu ambaye anatembea na watu ambao wana makalio makubwa, lakini kwa mtu mzima Abby Chams yeye ana bana nyashi. So ikapelekea pia huenda labda kwa sababu Abby Chams ni mwanadada ambaye amelelewa kwenye maadili ambayo ni mazuri na ishi nyingine kama hizo, imempelekea labda kumshauri mpenzi wake Harmonize kwamba aachane na masuala ya sigara, waishi kwenye maisha yao ya kila siku ambayo ni ya kawaida sana, kwa sababu mwisho siku pia tunafahamu vitu vya kuvutavuta, kusmoke, mwisho siku kuna matatizo mengi zaidi ya kiafya ambayo yanaweza akajitokeza. So hii hapa uishike uishi nayo hii hapa kwamba kwa sasa hivi bana Harmonize, kama ulikuwa ushamzoea kumgongea fegi na ishi nyingine kama hizo, kwa sasa hivi bana usifanye hivyo, kwa sababu jamaa hatumii tena. Kwa mujibu lakini wa DC wa Instagram wanasema kwamba Harmonize hatumii tena masuala hayo ya sigara na ishi nyingine kama hizo. Nikasema nikusogezee hii hapa mapema sana uweze kuishi nayo, lakini usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha. Ni follow pia pale Instagram na Facebook unatumia BM Mbasha, utakuwa umetisha zaidi.